Zidi kusonga mbele na sehemu hii ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kabla Sijafa, iliyoandikwa na mtunzi Patrick CK. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya tano tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Innocent wakati anajiandaa kule chumbani alikuwa anajiuliza maswali kwamba huyu binti tajiri alikuwa ni nani? Na mara alipomaliza kujiandaa, ni kweli alipiga simu kama ambavyo alikuwa ameelekezwa, na Latoya alikuwa amekuja kwa ajili ya kumchukua. Kilichoendelea kiko hapa, lazima tujue huyu Latoya ni nani haswa. Karibu sana katika sehemu hii ya sita. Aliufungua mlango na kukutana na sura ya Latoya ambaye huyu alikuwa amevaa kofia nyeusi ya mduara na gauni refu jeusi pamoja na koti jeusi ambalo hili lilikuwa limemfika mpaka magotini. Usiku huu Latoya alikuwa anazidi kuonekana mrembo na kumfanya Innocent astuke mara alipomuona. Simulizi zile za viumbe wa kiroho wanaoishi maisha ya kibinadamu zilikuwa zinaendelea kumtesa kweli kweli katika akili yake, hasa ukichukulia hata jumba hili la Latoya pia lilikuwa karibu kabisa na bahari. Innocent, sasa kwa sasa tunakwenda kuanza kupata chakula chepesi na kisha tutaelekea bustanini kuwasalimia waombolezaji ambao bado wanazidi kufika kwa wingi. Sielewi hata taarifa za msiba wanazipata wapi, kwa sababu kuna watu wananipigia simu kunipatia pole ambao hata sielewi kabisa wamejuaje kama mimi nina msiba. Wengi wangependa kukufahamu pia. Usistuke na wala usiogope kwa wingi huu wa watu, sawa? Watu wote ni marafiki zangu pamoja na watu wangu wa karibu tu. Latoya alizungumza vile na kumshika mkono Innocent, wakaelekea katika ukumbi wa chakula. Ulikuwa ni ukumbi mzuri sana kusema kweli, ambao huu ulikuwa umezungukwa na maua ya kila aina na taa za kupendeza pia zilikuwa zinawaka muda wote. Meza kubwa ilikuwa imezungukwa na viti 12 vyenye nakshi ya dhahabu. Wahudumu wawili walikuwepo mle kumbini kwa ajili ya kuhudumia. Wote walikuwa wamevalia suti nyeusi. Waliwakaribisha Latoya pamoja na Innocent. Akina Sabrina wako wapi? Latoya alimuuliza vile mmoja kati ya wale wasichana waliokuwa wakihudumia katika ukumbi ule. Jennifer ameenda kuwachukua, alijibu vile yule msichana. Hata sekunde 20 hazikupita wakatokea Sabrina pamoja na Grace. Walikuwa ndani ya suti nzuri na nyeusi na kofia pia. Walikaribishwa mezani na wahudumu wale waliokuwa na adabu kweli kweli. Innocent bado alikuwa anaendelea tu kushangazwa na mambo yote yaliyomo ndani ya jumba hilo. Latoya alikuwa anaheshimiwa kama malaika vile. Sabrina, naomba uongoze maombi ya chakula tafadhali. Latoya alizungumza vile na wote sasa walifumba macho. Grace alitoa maombi mafupi kukiombea chakula kile. Alafu sasa Latoya aliwakaribisha. Huyu hawezi kuwa kiumbe wa kiroho kama ninavyodhani, kwa sababu wale viumbe huwa hawapendi kabisa hata maombi. Sasa mbona huyu anaongoza kabisa hata sala kwa ajili ya chakula? Alianza vile Innocent na huku alikuwa anaweka chakula katika sahani yake. Innocent, hiyo ni pilipili, samahani. Nafahamu kwamba hutumii pilipili kabisa Innocent. Latoya alizungumza pale mara tu baada ya kumwona Innocent alikuwa ameshika bakuli ambalo hili lilikuwa na pilipili iliyokuwa imetengenezwa vizuri. Innocent alishtuka kweli kweli kuona kwamba Latoya alikuwa anajua vile. Akashtuka na alikuwa na tabasamu kidogo. Umejuaje kama mimi situmii pilipili? Latoya alitabasamu na kisha kujibu, nilipewa tu vidokezo na Sabrina kwamba hutumii kabisa pilipili. Wote waliungua kicheko mara baada ya Latoya kuzungumza vile. Jennifer, sasa naomba mkaendelee na shughuli nyingine tu, nina maongezi kidogo na ndugu zangu hawa. Latoya aliwaambia vile wale wahudumu ambao walikuwa na wahudumia tu. Waliondoka na kwenda kuendelea tu na shughuli nyingine za hapa na pale. Innocent, Sabrina pamoja na Grace. Kwanza kabisa mimi napenda kuchukua nafasi hii kutoa pole nyingi sana kwa msiba uliotokea. Naomba mfahamu kabisa kwamba msiba huu ni wetu sote. Marina alikuwa ni rafiki wa karibu kabisa wa Innocent ambaye ni kaka yenu na ni rafiki yetu pia. Kwa maana hiyo ni kwamba Marina pia alikuwa ni rafiki yetu sote sisi. Kwa hivyo naomba msiendelee kusema kwamba Marina eti hakuwa na ndugu hapa mjini. Ndugu zake wapo na ndio sisi ambao leo tunamsitiri.
Na kwa bahati mbaya sana sote tumemfahamu tu katika harakati za mwisho za uhai wake. Na laiti kama tungeweza kufahamiana naye kwa muda mrefu kabla, basi tungeweza kufanya kitu kikubwa cha kuweza kumsaidia kuokoa uhai wake. Ni mapenzi ya Mungu tu iwe hivi, kwa sababu juhudi zilizofanywa na Innocent ni kubwa sana, lakini Mungu alimpenda zaidi. Napenda niwahakikishie tu kwamba Marina atasitiriwa kwa heshima zote, tofauti na vile ambavyo alikuwa akiishi. Latoya alizungumza bila kisha alitulia kidogo na kuchukua glasi ya juisi akanywa na kisha aliendelea. Lakini pia jambo la pili, ninapenda sana kuwakaribisha nyumbani kwangu, na hapa ni nyumbani kwangu mimi, ndipo ambapo naishi. Nafahamu vizuri kabisa nyote bado mnaogopa, nadhani ni kutokana na ukubwa wa hili jumba. Tafadhali sana naombeni msiogope. Jisikieni mko nyumbani kabisa. Masaa 24. Ukihitaji kitu chochote kile kuna wahudumu wa kuwahudumia. Nina furaha sana kuwa na nyinyi hapa muda huu. Hakuna anayeweza kuwa na furaha ya kuwa na nyinyi. Nyinyi ni kama ndugu zangu kabisa. Na kwa kuwa bado tuko katika kipindi cha majonzi, basi sitaki kuzungumza mengi, kwa sababu bado tuna mambo mengi sana ya kuzungumza mara baada ya kumaliza msiba. Lakini napenda kurudia tena kuwaomba kwamba jisikieni mko nyumbani kabisa. Muda wowote masaa 24 mkihitaji kitu basi mtaweza kuhudumiwa. Latoya alinyamaza tena akanywa juisi yake na kuendelea tu kuzungumza. Lakini pia jambo la tatu ni kwamba mara baada ya kumaliza hapa chakula tutakwenda kuonana na kuwasalimia waombolezaji ambao ni rafiki zangu na watu wangu wa karibu, ambao kwa sasa naomba muwahesabie ni moja kati ya marafiki zenu pia na nyinyi. Hawa wote wamekuja hapa kuungana na sisi katika kuomboleza msiba huu tuliopata. Wengi wao watakesha pamoja na sisi siku ya leo na watakuwa na sisi mpaka hapo tutakapohitimisha msiba huu. Nategemea pia siku ya kesho idadi ya watu itaongezeka zaidi, kwa sababu taarifa hizi za kuwapo kwa msiba hapa nyumbani kwangu zinasambaa kwa kasi sana. Mara baada ya kukaa na waombolezaji kwa muda mfupi, tutarejea tena ndani ili kusudi Innocent aweze kupata muda wa kupumzika. Lakini sasa kabla ya kupumzika, tutakaa na viongozi wa kampuni niliowakabidhi kazi ya kushughulikia msiba huu, ambao hawa wanahitaji maelekezo kadhaa kutokea kwetu sisi, kwa sababu kuna baadhi ya mambo kadhaa ambayo yalikuwa nje ya uwezo wangu kuyaelezea, masuala kama imani ya dini, sehemu ambayo ingependelewa kwenda kumsitiri marehemu na maelezo mengine kama yatakuwepo pia. Kwa hivyo sasa sisi kama ndugu wa marehemu tutakaa na viongozi wa kampuni ile na kuelekeza mambo hayo, ikiwemo siku gani tungependelea kumzika marehemu. Latoya aliendelea kutoa maelekezo hayo tu. Mara baada ya kumaliza kupata chakula sasa, Latoya aliwaongoza kuelekea bustanini ambako shughuli za msiba zilikuwa zinaendelea. Muziki wa maombolezo uliokuwa ukiwafariji waombolezaji ulikuwa unapigwa na bendi maalum ambayo hii ilikuwa imeletwa kwa ajili ya shughuli hiyo tu. Kwa mbali sasa mawimbi ya bahari yalikuwa yanasikika. Upepo mzuri wa bahari ulikuwa unavuma na kuelekea mahali ambako bustani ile nzuri iliyokuwa imepambwa kwa maua na miti mizuri ilikuwepo na watu waliokuwa wamekaa ndani yake, pamoja na familia yao kuwa na uwezo mkubwa kweli kweli wa kipesa. Lakini Innocent hakuota hata siku moja eti kama kuna watu hapa nchini Tanzania wanaishi maisha kama ambayo alikuwa ameyaona hapa kwa Latoya. Bado alikuwa anaendelea kushangazwa kweli kweli na kila kitu ambacho alikuwa anakiona hapa. Ndugu waombolezaji, mabibi na mabwana, watu tuliokuwa tunaosubiri tayari wameshafika. Ilikuwa ni sauti ya mwongozaji wa shughuli ile mara tu baada alipopewa taarifa kwamba Latoya pamoja na kina Innocent walikuwa ndio wanawasili pale bustanini. Watu wote pale bustanini wakasimama. Latoya aliwaongoza kina Innocent, Grace pamoja na Sabrina mpaka mahali ambako walikuwa wameandaliwa. Waliketi katika sofa nzuri kabisa nyeusi. Innocent alistaajabu kwelikweli idadi ile kubwa ya watu waliokuwa wamekuja katika msiba wa Marina ndani ya kipindi kifupi namna ile cha kupata taarifa za kufariki kwa Marina. Na wote walikuwa wanaonekana kwamba ni watu waliokuwa na heshima na uwezo mkubwa kipesa. Walikuwepo watu wa mataifa tofauti kama vile wazungu pamoja na wahindi pia. Hawa watu wote wamefika hapa mara baada ya kusikia taarifa kwamba Latoya amefiwa. Nikiwaangalia naona wote ni watu wenye uwezo mkubwa sana kipesa. Nina kila sababu ya kumfahamu kiundani mtu huyu ni nani, maana amenifanya nisahau kabisa kama niko na msiba mkubwa na kubaki nikiwa na muwaza yetu na maisha yake ya kushangaza.
Sikutegemea kabisa kama msiba wa Marina binti maskini eti aliyokuwa anajiuza mtaani angewakusanya watu wazito namna hii leo. Lakini yote imewezekana kwa sababu ya Latoya. Alikuwa anawaza pale Innocent wakati Latoya alikuwa anajadiliana tu jambo na mwongozaji wa shughuli. Mara baada ya majadiliano hayo madogo sasa Latoya alisimama akaongozana na mwongoza shughuli hadi katika jukwaa dogo. Ndugu waombolezaji, naomba tafadhali tumsikilize ndugu yetu mpendwa wetu hapa Latoya, anataka kuzungumza na sisi machache. Alizungumza vile mwongozaji wa shughuli ile. Ndugu waombolezaji, kusema kweli sipati neno la shukurani kwenu nyote ambao mmefika kuungana na sisi mara tu baada ya kupata taarifa za msiba huu. Mimi pamoja na ndugu zangu wote tunawashukuru sana kwa kuja kuungana na sisi katika usiku huu mgumu kwetu, na hadi pale tutakapohitimisha safari ya mwisho wa mpendwa wetu Marina. Napenda kuchukua nafasi hii niliyopewa ya kusema maneno machache tu kuwaeleza kwa ufupi kuhusiana na msiba huu. Leo hii mchana tumempoteza ndugu yetu mdogo wetu anaitwa Marina. Ndugu yetu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa figo na alifariki akiwa katika maandalizi ya kufanyiwa upasuaji kusudi abadilishwe figo. Na ndugu yangu Innocent ambaye ni yule pale mnayemuona alikuwa amejitolea figo yake kusudi yake we ndugu yetu Marina. Lakini sasa kwa bahati mbaya, pamoja na juhudi zote ambazo tulikuwa tumezifanya, Marina alifariki dunia dakika chache kabla ya upasuaji huo kufanyika. Kusema kweli ni msiba mkubwa sana uliotupata mimi pamoja na ndugu zangu, kwa sababu Marina amefariki akiwa bado mdogo tu. Marina amefariki akiwa ni binti wa miaka 19 tu, na hii yote ni kazi ya Mungu, na siku zote kazi ya Mungu huwa haina makosa. Bwana ametoa na Bwana ndiye ametoa, jina lake lihimidiwe. Watu wote waliitikia amen. Mara baada ya machache hayo sasa Latoya aliendelea. Kwa niaba ndugu zangu, ninapenda sasa kwa mara nyingine tena niwashukuru sana wote mliofika na kujumuika na sisi katika msiba huu mzito. Ninaomba sana moyo huo wa upendo mliokuwa nao muendelee nao hivyo hivyo, na Mungu awabariki sana. Na kwa kuwa ndugu yangu Innocent amechoka sana mara baada ya shughuli zote za hospitali, ninamwomba mruhusu akapumzike kidogo, na sisi wengine tuendelee tu na maombolezo, na kesho ratiba nzima itatolewa kuhusiana na msiba huu utakavyokuwa. Asanteni sana. Latoya alimaliza kuzungumza machache, akarejea tena kwenye sehemu ambayo alikuwa ameandaliwa, akamshika mkono Innocent na kuelekea ndani. Akaacha maswali mengi miongoni mwa waombolezaji kule nje. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa Latoya kuonekana akimshika mkono kijana wa kiume na kutembea pamoja kama vile. Kwa watu wengi waliokuwa wanamjua Latoya ilikuwa ni jambo la ajabu kweli kweli la kushangaza, eti leo walikuwa wamemshika mkono kijana wa kiume. Na kingine pia kilichokuwa kinawapatia maswali mengi watu ilikuwa ni kutoonekana kabisa kwa wazazi wa Latoya msibani. Wengi walikuwa wametegemea kwamba kwa kuwa msiba ule ulikuwa ni wa familia, basi wazazi wa Latoya wangekuwepo msibani, lakini walishangazwa kweli kweli na kutomuona hata mzazi mmoja wa Latoya. Bado maswali mengi kuhusiana na maisha ya Latoya yalizidi kuongezeka zaidi. Latoya, Innocent, Grace pamoja na Sabrina walitembea taratibu kuelekea ndani. Waliwaacha watu walikuwa wanaendelea tu na maombolezo. Kulikuwa na vinywaji vya kila aina, chakula cha kila namna kilikuwa kinapatikana pia. Matajiri walikuwa wanashindana katika kujitolea michango mbalimbali kwa ajili ya msiba ule. Gari zilizokuwa zimebeba vinywaji zilikuwa zikiingia na kuteremsha masanduku yaliyojaa vinywaji ya kila namna. Ilikuwa ni zaidi ya msiba kusema kweli. Innocent, pamoja na kwamba umechoka sana na unahitaji kupumzika, lakini sasa kuna wawakilishi kutoka ile kampuni niliyoikabidhi kazi ya kushughulikia msiba huu. Wako tayari wanatusubiria sisi tu. Naomba tuzungumze nao machache alafu uende kupumzika. Latoya alimweleza vile bwana Innocent. Hakuna shida Latoya, Innocent alijibu vile kwa ufupi, na moja kwa moja sasa walielekea katika ukumbi ambao huu wawakilishi wa kampuni ile ya mazishi walikuwa wamekaa wakiwasubiria tu. Mara tu baada walipoingia katika ule ukumbi mdogo ambao ulikuwa unatumika kwa mikutano midogo midogo, watu wote wapatao 7 wakasimama kusudi kuonyesha heshima kwa Latoya. Latoya akawafanyia ishara waketi. Alikohoa kidogo na kisha kuanza kuzungumza. Ndugu zangu, kwanza nawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya kutoka nilipowapatia taarifa ya msiba, na Na mmefanya kazi kubwa sana na kwa haraka haraka, licha kwamba watu tumepokea wengi sana katika msiba huu. Sikutegemea kabisa kama kungekuwa na idadi kubwa ya watu kama hivi. Sielewi kabisa hata taarifa hizi zimesambaa vipi kwa watu wale, alizungumza pale Latoya. Madam, kusema kweli hata sisi tunashangaa sana kwa jinsi taarifa zinavyosambaa kwa kasi. Maana sisi tulitegemea kungekuwa na watu wachache tu, lakini imekuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo tulikuwa tunategemea. Tumeshangaa sana kuona idadi hii kubwa ya watu waliofika kwa jioni hii. Kwa hali inavyoonyesha siku ya kesho kutakuwa na idadi kubwa zaidi ya watu, kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda mbele taarifa ndio zinazidi kusambaa zaidi kwamba hapa kwako kuna msiba. Alizungumza vile mtu mnene mnene hivi. Okay, sawa basi hakuna tatizo, lakini tu naombeni mjitahidi kudhibiti idadi ya watu kwa sababu eneo letu haliwezi kuhimili mkusanyiko mkubwa wa watu. Na kwa ufupi ningependa tu kuchukua nafasi hii kumtambulisha kwenu ndugu yetu Innocent. Ndugu yetu huyu ndiye ambaye alikuwa sambamba na marehemu mpaka dakika za mwisho kabisa za uhai wake, na ndiye ambaye alikuwa amejitolea figo yake kusudi awekewe marehemu Marina. Innocent, walioko mbele yako ni wawakilishi kutoka kampuni inayoratibu na kusimamia shughuli zote za msiba huu. Na kwa kuwa Innocent amechoka kutokana na pilika pilika nyingi za siku ya leo, basi anahitaji kwenda kupumzika. Kwa maana hiyo ni kwamba tunahitaji kuzungumza kwa ufupi sana kuhusu masuala ya muhimu ya msiba huu usiku huu wa leo. Ningependa kuanza kupata taarifa wapi mlipofikia kuhusiana na maandalizi ya mazishi, na kama kuna tatizo lolote tuweze kulijua mpaka sasa. Sylvester Kushisha ambaye ndiye alikuwa ni kiongozi wa kampuni hii alifungua faili lake na kuanza kuzungumza. Madam Latoya, mpaka sasa hivi tumekwisha kukamilisha kila kitu kwa 90%. Watu wengi wamekuwa wakijitolea vitu mbalimbali, kwa hivyo mpaka sasa hivi hakuna sehemu yenye upungufu wa kitu chochote kile. Chakula pamoja na vinywaji viko vya kutosha kabisa, na vingine bado vinazidi kuletwa. Na kitu pekee ambacho tungependa kupata maelekezo kutoka kwako ni kwamba ni lini mmepanga iwe siku ya mazishi na tumzike wapi. Nafikiri hayo ndiyo mambo pekee yaliyobaki na tunasubiri maelekezo yako Madam Latoya. Latoya alimtazama Innocent na kisha alimuuliza, Innocent, wewe ndio mwenye kutoa maamuzi ya lini tumzike Marina na tumzike wapi? Innocent alifikiria kidogo na kisha kuzungumza. Latoya, hakuna haja ya kuweka siku nyingi sana za msiba, kwa sababu watu wanatakiwa kuomboleza na kisha waendelee tu na shughuli zao za maendeleo. Mimi nafikiri hata kesho tunaweza kufanya mazishi alafu kila mmoja akaendelea tu na shughuli zake. Swala la wapi atazikwa ni jambo la kuamua tu, sehemu yoyote ile ambayo itaonekana kwamba inafaa, mimi sina kipingamizi chochote. Innocent alimaliza kuzungumza vile kwa sauti ndogo. Nadhani mmemsikia Innocent alivyozungumza, lakini sasa na mimi ninapenda kuongeza machache katika hilo. Sioni tatizo lolote hata kama msiba huu utachukua mwezi mzima. Lakini sasa kwa kuyaheshimu mawazo ya Innocent, ningependekeza mazishi yafanyike kesho kutwa. Marina ni mtu muhimu kwetu na anastahili heshima, kwa maana hiyo kwamba ningependa azikwe katika makaburi ya kivule kule ambako wanazikwa watu matajiri mara nyingi. Shughulikieni swala hilo, na mpaka kesho jioni maandalizi ya kaburi yawe yameshakamilika na kesho kutwa tufanye mazishi. Nilikuwa napenda mazishi haya yawe ya hadhi ya kipekee kabisa hapa Tanzania. Nafikiri tutazungumza na kupanga zaidi siku ya kesho. Lakini kama kuna jambo lolote ambalo litawasumbua msisite kunitaarifu mara moja. Naomba sasa nimruhusu Innocent akapumzike, tutaonana tena kesho asubuhi. Latoya alizungumza vile kisha aliinuka na kumuongoza Innocent kuelekea chumbani mwake. Innocent, naomba upumzike na tutaonana kesho. Iwapo utahitaji kitu chochote kile hata kwa usiku huu wa manane, basi piga simu namba 200. Wapo wahudumu wote ambao watakuhudumia mara moja. Na kama una lolote la kuniambia mimi, unaweza kunipigia simu muda wote wale wa usiku, lakini kuanzia saa 9 za usiku hadi saa 11 za asubuhi huwa sipokei simu kabisa usiku huo. Usiku mwema Innocent. Alizungumza vile Latoya na kisha aliondoka zake. Sikutegemea kabisa kama msiba wa Marina ungekuwa namna hii. Yaani mtu masikini tu asiyekuwa na ndugu yoyote, msichana ambaye alikuwa anafanya biashara ya ukahaba, lakini msiba wake umekuwa ni msiba wa kifahari na wa kitajiri.
Na kila mtu ambaye anafika hapa anajaribu kuonyesha uwezo wake wa kipesa kwa Latoya. Na kwa mujibu wa Latoya, shilingi milioni 150 tayari zimeshatolewa hadi hivi sasa kama mchango tu. Kusema kweli, inanishangaza sana kwa watu kujitolea pesa hizo zote kwa ajili ya msiba huu wa Marina. Mara baada ya msiba kumalizika, sasa nitaanzisha taasisi yangu ya kuwasaidia watu wenye matatizo kama ya Marina. Maana naamini kabisa kuna watu wengi ambao nina imani wana matatizo makubwa tu, wanahitaji msaada mkubwa. Na kuna kila sababu ya kuelimisha watu juu ya thamani ya mtu akiwa hai, na sio mpaka tunasubiri afe ndio tunaanza kutambishana pesa. Alikuwa anawaza pale Bwana Innocent Bernard akiwa amekaa kitandani tu. Picha ya Latoya ilikuwa inamjia kichwani. Kuna kila sababu ya kumfahamu huyo Latoya kwa undani ni nani. Nataka nijue pia ni kwa nini binti mdogo namna ile ananyenyekewa na watu wazito na matajiri, na tena wengine ni wazungu kabisa. Ni binti wa namna gani ambaye anaweza kuwafanya watu wenye pesa na nyadhifa zao wajishushe kwake kama hivi? Aisee, nitajitahidi sana kumjua kiundani. Mara baada ya msiba huu kuisha, lazima nifanye hiyo kazi. Kwa sasa nitakuwa naumiza tu kichwa changu bure. Nachotakiwa sasa hivi ni kuelekeza tu mawazo yangu katika msiba huu mkubwa unaonikabili basi. Natakiwa nimzike kwanza Marina na kisha najua ni kitu gani ambacho kitafuata mara baada ya hapo. Masikini Marina amekufa bado akiwa msichana mdogo tu, na kufanikiwa hata kutimiza ndoto zake ambazo alikuwa anafikiria kuzitimiza katika maisha yake. Nasikitika sana kufahamiana naye katika siku za mwisho za maisha yake hapa duniani. Lakini pamoja na kasoro zake zote ambazo zilichangiwa na maisha ambayo alikuwa anaishi, ila bado nitakiri siku zote kwamba Marina alikuwa na uzuri wa pekee kabisa. Na kinachoniumiza ni kwamba tayari nilikuwa nimeshaanza kuvutiwa naye, na alikuwa tayari kuyabadilisha hata maisha yake mwenyewe. Pamoja na jitihada zote ambazo nilikuwa nimezifanya ili kusudi kuyaokoa maisha yake, lakini Mungu amempenda zaidi. Nitazidi tu kumwombea siku zote kusudi apumzike kwa amani huko ambako anakwenda. Wakati Innocent anafumba macho yake na kulala, Latoya alikuwa amepiga magoti katika meza yake ambayo hii huwa anaitumia kila siku kwa ajili ya kufanya maombi huko chumbani mwake. Taa za chumbani kwake zilikuwa zimezimwa zote na mishumaa 9 ndio ilikuwa inawaka na kuleta mwanga mle chumbani. Uso wake Latoya ulikuwa umelowa machozi na alikuwa analia kwa kwikwe mwenyewe. Ni siku nyingi sana nimekuwa nikiota ili kabla sijafa niwe nimempata mtu ambaye nitampenda mimi kwa moyo wangu wote. Nahitaji kuwa na mtu ambaye nitampenda na ambaye atanipenda na kunithamini pia. Naamini kabisa kwamba nimekutana na Innocent kwa makusudi kabisa. Naamini Innocent ndiye yule mtu ambaye nimekuwa nikiomba kumpata mchana na usiku siku zote. Na kadri siku zinavyozidi kwenda mbele nazidi kuwa dhaifu. Na nilikuwa naogopa sana naweza kufa kabla sijatimiza ahadi hii ambayo nimeiweka kumpata mtu ambaye nitamkabidhi moyo wangu wote. Latoya alikuwa anawaza na uso wake ulikuwa umelowa machozi maskini. Hali ambayo alikuwa nayo muda huu ilikuwa inatia huruma sana. Taratibu sasa akajiinua na kwenda kukaa katika kitanda chake kikubwa. Alikishika kichwa chake na kisha kuzama katika mawazo mengine mengi tu. Nina hakika kabisa kwamba kukutana na Innocent hakukuwa ni kwa bahati mbaya. Sina shaka kabisa kwamba Innocent ni yule mtu ambaye nimekuwa nikimsubiria kwa muda mrefu. Nahitaji kutimiza ahadi yangu kabla sijafa. Sehemu nyingi sana nimetembelea duniani ili kusudi kumtafuta yule mmoja ambaye ataifanya ahadi yangu itimie. Lakini bado sijafanikiwa kumpata. Ni Innocent peke yake ndiye moyo wangu na imani kubwa kabisa na yeye kwamba ndiye yule ambaye nilikuwa namsubiria miaka yote. Latoya bado alikuwa kwenye mawazo mengi kweli kweli. Akazima mishumaa ile 9 na chumba chote kilikuwa giza na kisha kulala. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku yenye pilika pilika nyingi kweli kweli nyumbani pale kwa Latoya. Taarifa za kuwepo kwa msiba nyumbani kwa Latoya zilisambaa kwa kasi kweli kweli kama moto uliowashwa petroli. Hiyo iliwafanya watu wengi wahudhurie. Matajiri walikuwa ni wengi na walikuwa wanashindana katika viwango vya michango na rambirambi. Walikuwepo pia viongozi wakubwa tu wa serikali, wawakilishi wa mashirika mbalimbali na hata viongozi wa dini pia walikuwepo.
Wapo pia watu waliotoka nje ya nchi kabisa kwa ajili ya kuhudhuria msiba huu, na kwa maelekezo ya Innocent gari maalum lilituma na kuwaleta msibani baba pamoja na mama yake pamoja na dada yake Sara pia. Na vile vile waliletwa mzee Mustafa pamoja na wale wasichana ambao hawa walikuwa wanaishi na Marina kule geto kwao na kufanya naye biashara ya ukahaba. Wote hawakuamini kabisa kama eti msiba wa Marina ungekuwa ni msiba mkubwa namna ile. Wazazi wa Innocent walipigwa na bumbuazi kweli kweli mara baada ya kuwasili katika eneo hili la msiba na kukutana na umati ule wa watu matajiri pamoja na watu mashuhuri. Matajiri wengi waliohudhuria msiba huu wote hawakuwa wakimfahamu kabisa Marina, na wote walikuwa wamefika hapa kwa sababu tu ya heshima ya Latoya ambaye huyu alikuwa ni mtu mzito kweli kweli. Latoya, Innocent, Sabrina pamoja na Grace walikaa katika sofa nyeusi ambazo hizi zilikuwa zimewekwa katika sehemu iliyokuwa imetengwa maalum kwa ajili ya wafiwa. Kila aliyekuwa amefika msibani alikuwa anapita mbele na kwenda kuwapatia pole wafiwa. Latoya akawatambulisha Innocent, Sabrina pamoja na Grace kwa wazazi wake ambao hawa nao waliweza kuhudhuria vizuri kabisa mara baada ya kupewa taarifa za msiba na Latoya mwenyewe. Bwana pamoja na Bi Crutus Stevens walikuwa ni wazee ambao hawa umri wao walikuwa na karibia miaka 60 hivi. Innocent alishangaa kweli kweli kwa kuona wazazi wa Latoya. Latoya alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni binti mdogo kabisa, lakini sasa wazazi wake walikuwa wanaonekana kwamba umri wao ulikuwa umekwenda sana. Shughuli za msiba zilikuwa zinaendelea kwa siku nzima mpaka usiku ulipofika. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya mazishi ya Marina. Asubuhi hii tayari watu wengi walikwisha kuwasili katika eneo hili, wengine walikuwa wamelala pale pale msibani. Saa 2 za asubuhi Innocent alikuwa tayari ameshajiandaa kwa ajili ya kuelekea hospitali kuchukua mwili wa Marina ili kusudi kuuleta nyumbani kwa ajili ya heshima za mwisho kabla ya kupelekwa katika makaburi ya watu matajiri ya Kivule. Innocent anajua vizuri kabisa ugumu wa siku hii ya leo, kwamba ni moja kati ya siku ngumu sana katika maisha yako, kwa sababu mtu ambaye ulimzoea na kumpenda na kwenda kuwekwa kaburini. Tafadhali sana naomba uwe jasiri, kwa sababu haya ndio maisha yetu sote binadamu. Uko tayari kwenda hospitali kwa ajili ya kuchukua mwili wa Marina? Latoya alimuuliza pale Innocent ambaye huyu alikuwa amevaa suti nyeusi iliyokuwa imemkaa vyema kabisa. Latoya, kifo ni jambo ambalo hatuwezi kabisa kulikwepa. Sote tutakufa na sote tutafiwa pia. Siku kama hii huwa ni ngumu sana kwa wale watu waliofiwa, kwa sababu ni siku ambayo huwa inawapa uhakika kwamba hawatamuona tena mpendwa wao mpaka siku ya mwisho. Ni siku ngumu sana, lazima nikiri hilo. Niko tayari kwenda hospitali kuchukua mwili wa Marina. Innocent alizungumza vile na huku alikuwa anarekebisha vizuri tai yake. Walipotoka ndani ya jumba hili la kifahari walikuta msafara wa magari zaidi ya 20. Yote yalikuwa ni magari meusi yakiwa yamepangwa tayari kwa ajili ya kuelekea hospitali kuchukua mwili wa Marina. Latoya pamoja na Innocent walielekezwa gari lililokuwa limeandaliwa kwa ajili yao, wakapanda na safari ya kuelekea hospitali kuchukua mwili ikaanza. Saa 4 za asubuhi waliwasili katika hospitali na moja kwa moja sasa Latoya pamoja na Innocent bila kusahau Sabrina pamoja na Grace walielekea kwenye chumba cha maiti. Ulinzi ulikuwa ni mkali kweli kweli, na kwa mara ya kwanza kabisa Innocent alishuhudia jinsi Latoya alivyokuwa analindwa na walinzi. Alikuwa na walinzi wake binafsi ambao hawa hawakuruhusu kabisa mtu yoyote kumkaribia Latoya. Ndani ya chumba cha maiti tayari mwili wa Marina ulikwisha andaliwa vizuri na kuwekwa katika jeneza la gharama kabisa. Innocent, Latoya, Sabrina pamoja na Grace wakalizunguka jeneza hilo na kisha lilifunguliwa. Marina alikuwa amelala ndani ya jeneza. Alikuwa anaonekana kama ni mtu aliyelala usingizi mzito tu. Innocent alivua miwani yake meusi ambayo alikuwa ameivaa, akainama tu na kukilaza kichwa chake katika kichwa cha Marina. Machozi yalikuwa yanamtoka kwa uchungu kweli kweli. Bwana Innocent, pumzika kwa amani Marina, nitakuombea daima. Alizungumza pale maneno hayo Bwana Innocent machache tu kwa uchungu mkubwa. Sabrina pamoja na Grace walishindwa kabisa kujizuia kuangusha machozi. Ilikuwa ni hali ya simanzi kubwa kweli kweli. Michirizi ya machozi ilikuwa inaonekana katika macho ya Latoya pia. Akatoa kitambaa chake na kisha kujifuta na kisha alivaa miwani yake. Mlinzi mmoja alisogea taratibu na kutaka kumuinua Innocent juu ya mwili wa Marina, lakini Latoya akamzuia. Mwache Innocent amlilie Marina wake kwa mara ya mwisho.
Dakika 10 baadaye Innocent akainuka sasa. Latoya akachukua kitambaa chake na kumfuta machozi na huku alikuwa anampiga piga mgongoni kama kumfariji. Be strong, Innocent. Jeneza likafungwa. Walisogea watu 6 waliokuwa wamevaa suti nyeusi, wakalibeba jeneza lile na kisha kuanza kutoka kuelekea nje. Gari maalum kwa ajili ya kubebea maiti lilikuwa limekwisha sogea na jeneza likapakiwa kwenye gari hilo. Sabrina pamoja na Grace walipanda kwenye gari hili lililokuwa limebeba mwili wa Marina na kisha msafara wa kurudi nyumbani kwa Latoya ukaanza. Saa 5 kamili za asubuhi kama ratiba ilivyokuwa imepangwa, shughuli zikaanza. Ibada iliyoongozwa na askofu ilifanyika vizuri kabisa, na mara baada ya ibada sasa zilifuata salamu za wasemaji ambao hawa walipangwa kuwa watu wawili tu ambao ni Latoya pamoja na Innocent. Mtu wa kwanza kupewa nafasi ya kuzungumza alikuwa ni Latoya ambaye huyu katika maongezi yake aliwashukuru sana watu wote kwa kuhudhuria msiba ule kutoka siku ya kwanza kabisa, na kwa kila kitu ambacho alikuwa amejitolea vyote aliwashukuru. Mara baada ya kumaliza kuzungumza, Latoya akampatia nafasi Innocent. Taratibu sasa Innocent akajongea katika sehemu ambayo ilikuwa imejengwa rasmi kwa ajili ya kusemea. Aliutazama umati ule wa watu waliojazana pale na kisha alianza kuzungumza. Ndugu zangu, mimi naitwa Innocent Bernard, mtoto wa bwana na bibi Vincent Bernard. Nadhani wengi wenu si wageni kwa mzee huyu ambaye ni mmoja kati ya wafanyabiashara maarufu tu hapa nchini. Naomba mzee Bernard, popote ulipo usimame na upunge mkono wako. Mzee Bernard ambaye ni babake na Innocent alisimama na kisha kupunga mikono yake hewani na huku alikuwa na tabasamu. Kusema ukweli, mzee huyu alijisikia fahari kubwa kweli kweli kuwapo katika hadhira kubwa kama hii ambayo hii ni wazi kabisa ilikuwa imejaa matajiri wakubwa tu. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu Marina katika safari yake ya mwisho. Hatutamuona tena katika maisha yetu ya kimwili, lakini kiroho bado atazidi kuwa na sisi. Wote mmehudhuria msiba huu, lakini ni wachache wenye kujua binti huyu ambaye ametukutanisha hapa leo ni nani. Nilikutana na Marina siku moja usiku, mimi na dadangu Sara tulipokwenda kupata burudani katika klabu moja ya usiku. Katika lango la kuingilia sehemu ile tuliyokuwa tukienda, niliona kundi la wasichana wanaofanya biashara ya kuuza mwili, na miongoni mwao ndio alikuwepo binti huyo mdogo Marina. Nilishtuka sana mara baada ya kumwona binti yule mdogo akiwa mahali pale, na alikuwa na wasichana wale waliokuwa wanaonyesha kwamba wamekubuhu kweli kweli katika biashara yao. Hapo ndipo sasa nikapata shauku ya kutaka kufahamu ni kwa nini alikuwepo pale mida ile. Nilifanya kila juhudi nikampata na kwenda naye mahali ambako nilimdadisi na akanieleza historia yake kubwa tu ya maisha na ni kwa nini ilimpasa kuwa pale saa zile. Vyote alinisimulia. Akaniambia kwamba pia hakuwa na wazazi. Mama yake ambaye ndiye ambaye alikuwa ni tegemeo lake peke yake alifariki wakati yeye akiwa ni mdogo kabisa. Kwa hivyo sasa ikamlazimu kukatisha masomo yake na kutafuta namna ambavyo angeweza kuishi. Alinisimulia mengi tu kwamba hakuwa na elimu ya kumwezesha kupata ajira ama hata mtaji wa biashara pia hakuwa nao, ambao pengine ungemwezesha kuanzisha biashara hata ndogo ndogo. Kwa hivyo sasa akajionelea kwamba njia pekee ya kumwezesha kumudu maisha yake ilikuwa ndio hiyo, kujiingiza katika biashara ya kimwili. Kutokana na umbo lake dogo la kuvutia, watu wengi walivutiwa sana na yeye, lakini hakuna hata mmoja wao ambaye aliweza kumwonea huruma. Badala yake wengi walikuwa wanamtumia tu kwa kuridhisha miili yao na kisha kumlipa pesa kidogo. Kusema ukweli, niliguswa sana na maelezo aliyokuwa amenipatia huyu binti na nikaahidi kumsaidia. Nikiwa katika harakati zangu za kumsaidia kusudi abadili maisha yake na kuanza maisha mapya, akaanza kuumwa, na tulipompeleka hospitali ikagundulika kwamba alikuwa anasumbuliwa na figo, na ili kuokoa maisha yake ilikuwa inahitaji kubadilishwa figo. Juhudi za kutafuta figo ziliendelea. Nilikuwa nashirikiana na dada Latoya hapa, lakini hali yake ilibadilika ghafla, na hivyo ikanalazimu sasa niamua kujitolea figo yangu mwenyewe ili kusudi kuyaokoa maisha yake. Kwa bahati mbaya, Marina alifariki dakika chache tu kabla operation kufanyika. Mungu ampumzishe mahali pema. Amina.
Umati wote ulionekana kuguswa kweli kweli na maelezo ambayo Bwana Innocent alikuwa amemaliza kuyasimulia. Innocent aliutazama umati ule na kisha aliendelea. Ndugu zangu, nimeamua kuyasema haya yote sio kwa nia mbaya, hapana, bali ni ili tumweze kujua na kupata picha kamili ya kile ambacho kilitokea. Marina alikuwa ni binti maskini ambaye hakuwa anamiliki hata sahani ya kulia chakula, lakini msiba wake umekuwa ni msiba wa kifahari na kitajiri. Ufahari huu pamoja na utajiri huu umeonyesha ni kwa namna gani jamii yetu inavyothamini mtu akishafariki kuliko kumjali mtu akiwa hai. Na laiti michango hii mikubwa iliyotolewa hapa ingepatikana wakati Marina yuko hai, nina imani kwa 100% kabisa kwamba tungeweza kuokoa maisha yake na kumsaidia yeye pamoja na wasichana wenzake wengi ambao wanaishi katika mazingira magumu sana kama yeye. Katika jamii yetu kuna maelfu ya watu walioko kama Marina. Hawana hakika na kesho yao, wapo tu. Kuna watu wako na umaskini wa kutisha ndugu zangu. Kuna watu ni wagonjwa na hawajui kabisa watapata wapi msaada. Na kuna watu wanakosa kabisa elimu kutokana na ukosefu wa fedha. Kuna watu wanakosa kabisa haki zao za msingi kutokana tu na umasikini walionao. Wote hawa wanahitaji msaada mkubwa kutoka kwetu sisi ambao Mungu huyo huyo aliyewanyima wao ndio ametupatia sisi. Kwa hivyo nawaomba sana ndugu zangu, kuanzia sasa tubadilike, tubadilishe mawazo na mitazamo yetu, tujifunze kushuka chini na kuwasaidia wale wenye mahitaji, na wala tusiwanyanyapae kwa ajili ya umaskini wao waliokuwa nao. Tusisubiri kuonyesha ufahari na kushindanisha michango ya fedha na vitu katika msiba, na wakati tulikuwa na uwezo mkubwa tu wa kutoa msaada mapema kabla mtu hajafariki. Marina alikuwa ni binti mzuri sana mwenye upeo mzuri ambaye huyu alikuwa na ndoto nyingi katika maisha yake. Nimepata bahati ya kuwa naye karibu katika siku za mwisho za uhai wake, na nilibahatika kumfahamu vyema kabisa. Alikuwa ni binti mzuri, jasiri, ambaye hakufahamu neno kushindwa. Yeye alikuwa anajua tu kila kitu anaweza kushinda. Alikumbana na changamoto nyingi, lakini bado hakukata tamaa kabisa katika maisha yake. Na laiti kama angepatiwa msaada mapema, asingeweza kabisa kujihusisha tena na biashara ile ambayo alikuwa anaifanya. Kwa hivyo tujenge moyo wa kusaidia wengine wenye matatizo na uhitaji. Na mwisho, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyote kwa kuhudhuria kwenu msiba huu. Mimi na ndugu zangu tumefarijika sana. Nashukuruni sana na Mungu awabariki. Innocent alimaliza na kurejea kukaa mahali pake ambako alikuwa amekaa. Maneno hayo aliyozungumza Innocent yalimfanya Latoya atokwe na machozi. Alichomwa mno na maneno yale ya Innocent ambayo kusema ukweli alikuwa amejawa na ukweli tu. Na sio Latoya tu aliyoguswa na maneno yale, bali hata waombolezaji wengi walibaki walikuwa wananong'ona tu wao kwa wao. Shughuli za kuaga mwili zilianza na watu walipita mbele ya jeneza la mwili wa Marina na kutoa heshima zao zote za mwisho. Mara baada ya zoezi hilo sasa kukamilika, safari ya kumsindikiza Marina katika nyumba yake ya milele ikaanza. Saa 12 za jioni Marina alizikwa katika makaburi ya Kivule maalumu kwa ajili ya kuzikwa watu matajiri. Mara baada ya mazishi ya Marina yaliyokuwa yamekutanisha vigogo na matajiri wakubwa tu ndani na nje ya nchi, msafara mkubwa wa magari ukarejea nyumbani kwa Latoya ili kusudi kuendelea tu na shughuli za kumalizia msiba. Kilichoendelea ilikuwa ni chakula pamoja na vinywaji pamoja na salamu nyingi za pole pamoja na rambirambi za hapa na pale kutoka kwa watu mbalimbali. Hadi inafika saa 2 za usiku, Latoya akamwomba Innocent aende kupumzika kutokana na shughuli ndefu ya siku ile. Waliwaaga waombolezaji wote ambao hawa walikuwa bado wamejazana tu katika bustani ile. Walikuwa wanaendelea tu kula na kunywa na kisha wakaingia ndani. Latoya, kusema kweli, naomba nirudie tena kukushukuru kwa msaada wote mkubwa ambao umenisaidia kwa kukubali kubeba mzigo huu mkubwa wa Marina. Upendo na ukarimu wako hautaweza kabisa kufutika katika moyo wangu mpaka siku nitakapokuwa naingia kaburini. Umeonyesha upendo mkubwa sana kiasi cha kumshangaza kila mtu. Yaani kila mtu aliyefika kwenye msiba huu hakuna ambaye alikuwa anafahamu mtu aliyefariki ni nani. Kwa mtu mwenye hadhi yako sio rahisi kabisa kuruhusu msiba wa mtu kama Marina ufanyike nyumbani kwako.
Umeonyesha upendo wa hali ya juu sana, na kwa hilo nitakukumbuka milele na milele, Latoya. Innocent alimweleza vile Latoya wakati wakiwa katika sehemu za mapumziko, sehemu maalum kwa ajili ya Latoya peke yake. Innocent mara zote amekuwa ni mtu mwenye maneno mazuri sana kiasi, ninapenda niwe na kusikiliza muda wote. Ninachotaka nikueleze hapa ni kwamba hauna sababu ya kunishukuru mimi. Sote tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila jambo linafanyika kwa maongozi yake. Ni kweli kabisa kwamba katika dunia hii ya sasa kumekuwa na matabaka mawili makubwa. Tabaka la wenye nacho na tabaka la wasio nacho. Ni nadra sana kwa wenye nacho kuchangamana na wasio nacho hata mara moja. Katika msiba huu wa Marina, idadi kubwa waliohudhuria msibani na watu matajiri wenye uwezo mkubwa. Wote walikuja kwa sababu ya jina langu mimi Latoya. Nashukuru sana Innocent kwa maneno ambayo ulitoa pale msibani, ambayo kila mmoja na hakika yamemshika na yamemwingia kwenye masikio yake. Maneno yako yamewachoma sana watu. Umewafundisha kitu kikubwa sana, na niko na imani kabisa wenye masikio wamesikia. Latoya alizungumza pale na kumtazama tu Innocent ambaye huyu alikuwa na tabasamu. Msiba huu wa Marina umenifundisha mambo mengi sana Latoya. Na kubwa zaidi ni sababu ya mimi kuwepo hapa duniani. Pamoja na kwamba hayuko nasi leo, lakini kifo chake kimenifanya nijifunze mambo mengi sana kupitia yeye. Pumzika kwa amani Marina. Alizungumza pale Innocent, na kwa mbali macho yake alianza kulengwa na machozi. Latoya akampeleka Innocent chumbani kwake kupumzika. Halafu sasa naye alielekea chumbani kwake tu kama ilivyokuwa kawaida yake. Alizima taa zote na kuwasha mishumaa 9. Akainama na kwa muda kama robo saa hivi akainua uso wake ambao huu tayari ulikuwa umelowa na machozi. Alikuwa analia Latoya na kisha alianza kuzungumza. Ee Mungu wangu, nakuomba na nitaendelea tena kukuomba kila siku kwamba tafadhali naomba unifunulie kama Innocent ndiye yule ambaye nilikuwa nikikuomba nimpate kabla sijafa. Kama ni yeye basi nakuomba sana usimwache akaondoka mikononi mwangu. Moyo wangu unaniambia kabisa kwamba yeye ndiye. Lakini sasa bado nahitaji ufunuo wako kwamba ni yeye kweli ambaye nilikuwa namsubiria. Wakati Latoya akiwa anaomba vile, alikuwa anahisi kitu kama maji maji kwenye mgongo wake hivi. Alipeleka mkono wake taratibu na kisha aligusa maji maji yale, na alipotoa mkono wake aliona kwamba alikuwa amelowa na damu. Machozi mengi yakaanza kumporomoka. It's me, Latoya alizungumza bila kwa sauti ndogo. Ghafla akaanza kusikia maumivu makali kweli kweli kupita kiasi. Alipiga kelele kubwa kutokana na maumivu yale ambayo hayakuwa yanavumilika kabisa, na mara kaanguka chini na kupoteza kabisa fahamu. Hakuna hata mmoja aliyekuwa anaonekana kuzungumza ndani ya gari. Wote walikuwa kimya kabisa, kila mmoja alikuwa na wazo lake tu. Mzee Bernard baba yake na Innocent ndiye ambaye alikuwa anaendesha gari usiku huu, na walikuwa wanarejea nyumbani mara baada ya kuhudhuria mazishi ya Marina. Ndani ya gari ile alikuwepo mke wake pamoja na mtoto wao Sara. Mama Edison, kuna mambo ambayo tunahitaji kuzungumza. Mzee Bernard alizungumza vile. Mambo gani hayo baba Edison? Mzee Bernard alivuta pumzi ndefu akalipita gari ambalo hili lilikuwa mbele yao na kisha alizungumza. Nimegundua kwamba tulikosea sana, tulifanya makosa makubwa sana. Makosa gani tena baba Edi? Kumfukuza yule binti nyumbani kwetu tulifanya makosa makubwa sana. Maneno aliyozungumza Innocent pale kwenye msiba yamenichoma sana moyo. Kitendo tulichokifanya inaonyesha kimemuumiza mno Innocent. Tunatakiwa kumwomba mtoto msamaha ili kusudi tuanze upya. Alizungumza pale mzee Bernard, na huku mke wake alikuwa anamwangalia kwa macho makali kweli kweli. Baba Edi, mimi sijakosea kabisa, nasema nilikuwa sahihi kabisa. Innocent anatakiwa ajifunze kwamba kuna ukomo wa kutoa misaada. Sio kila mtu tu umemwona hapo namsaidia, umemwona hapo namsaidia. Yule binti alikuwa ni kahaba tu kama yeye alivyosema, huoni kama angeendelea kuwa naye tu angehatarisha maisha ya mtoto wetu? Alizungumza vile mama yake na Innocent kwa ghadhabu kweli kweli. Nimesikia aibu kubwa sana na sitokuwa na amani katika maisha yangu yote mpaka siku nitakapoyamaliza mambo haya na Innocent. Kuna haja ya mabadiliko makubwa sana katika familia yetu.
Innocent anahitaji msaada mkubwa sana kwetu sisi kama wazazi, alizungumza vile mzee Bernard. Baba Edison, mimi nasema kabisa kwamba katu sintoweza kupiga magoti na kumwomba msamaha mtoto wa kumzaa mimi mwenyewe, siwezi. Innocent aliondoka nyumbani mwenyewe kwa kiburi chake kabisa, na hata kifo cha huyo kahaba wake ni pigo kubwa kutoka kwa Mungu. Na kama mamake Innocent alizungumza vile kwa ukali, lakini kabla hajaendelea mbele zaidi, Sara aliyekuwa amekaa kiti cha nyuma aliingilia kati. Mama, sio vizuri kabisa kuzungumza maneno kama hayo. Mimi naona baba yuko sahihi kabisa kwamba tumefanya makosa. Hata wale wasichana wengine pia, Grace pamoja na Sabrina, tumekuwa tukiwatendea visivyo miaka mingi vile vile. Mimi naungana na baba kwamba kuna kila sababu ya kubadilika na kuwa na familia iliyokuwa na upendo mkubwa. Angalia matajiri wengi waliojazana kwenye msiba ule. Wote walikuja pale kwa sababu ya roho ya upendo ambayo Latoya yuko nayo. Kwa hivyo naona kabisa kwamba kama una upendo lazima watu watakupenda. Lakini kama hauna upendo, hata kama una pesa nyingi na mali nyingi kiasi gani, watu hawezi kabisa kukupenda. Latoya ni binti mdogo mwenye utajiri wa kutisha, lakini roho yake ni nzuri mno mama, na ndio sababu alikubali kubeba msiba wa mtu maskini kama Marina. Kama angekuwa na roho ya kibinafsi na kujivuna kwa utajiri alionao, wangejitokeza kweli watu kama wale msibani kweli mama? Sara alikuwa anamaliza vile mama yake ambaye huyu muda wote alikuwa amenuna tu ameangalia pembeni. Hakuwa anahitaji kabisa hata kuzungumza jambo lolote lile. Bado picha ya Marina ilikuwa inamjia kichwani mwake bwana Innocent. Alikuwa anakumbuka jinsi Marina alivyokuwa akitabasamu na vishimo kuonekana katika mashavu yake. Alikuwa anakumbuka jinsi kicheko chake kilivyokuwa na sauti yake ilivyokuwa inakwaruza kwaruza vile ambavyo alikuwa anazungumza. Yote alikuwa anakumbuka Innocent. Alikuwa na uzuri wa kipekee sana ambao mtu anaweza ukautambua kama ukipata bahati ya kukaa naye kwa ukaribu. Alikuwa anawaza vile Innocent. Picha ambayo kila ambapo alipokuwa anaikumbuka ilikuwa inamtoa machozi. Ni ile ambayo Marina alikuwa ametulia tu tuli katika jeneza. Ukurasa wa maisha ya Marina nimeufunga rasmi. Nitakuombea kila siku ili kusudi uweze kupumzika kwa amani huko uliko Marina. Nini kitakachofuata mara baada ya hapa? Moyo wangu unaniambia kabisa kwamba kuna kitu natakiwa kufanya, lakini sasa sielewi kabisa ni kitu gani hicho ambacho natakiwa kukifanya. Ninajihisi kabisa kama nina kazi kubwa ya kufanya mara baada ya kumpoteza Marina. Lakini sasa ni kazi gani hiyo? Na nini hata kwa maisha yangu mara baada ya hapa? Innocent alikuwa anaendelea kuwaza tu. Akainuka na kisha kukaa. Mara sura ya Latoya ikamjia kichwani mwake na kisha akatabasamu pale pale. Latoya ni binti mzuri mwenye sura ya kupendeza na kuvutia. Ana uzuri wa ajabu sana, ana sura kama ya malaika. Uzuri wake unanifanya mara nyingine nihisi labda sio binadamu wa kawaida kabisa. Ni binti mdogo tu lakini mwenye mambo makubwa mno. Latoya ni nani? Na ni kwa nini kila mtu anampatia heshima kubwa namna? Nimeshuhudia kwa macho yangu kabisa jinsi matajiri wakubwa wa nchi hii, wale ambao wanawajua kabisa na hata wale ambao siwajui, wanatoa heshima kubwa sana kwa binti huyu. Anafanya biashara gani kiasi cha kumfanya awe na utajiri mkubwa wa kuheshimiwa namna hii? Na vipi masuala ya kimahusiano? Inawezekana akawa ameolewa, eh? Na kama kaolewa sasa, ni kwa nini basi huyo mume wake sijamuona msibani na wala hakugusia jambo lolote kuhusu swala hilo? Maana pale msibani niliona tu kwamba alikuwa anatambulisha wazazi wake ambao wanaonekana wana umri mkubwa, wakati Latoya bado binti mdogo tu. Inawezekana walimpata Latoya wakiwa wazee tayari. Na Latoya hana ndugu wengine, mbona sikuweza kuwaona msibani? Innocent alikuwa anahisi kuumwa kichwa kwa mawazo yote hayo ambayo alikuwa anawaza kuhusiana na huyu Latoya. Halafu sasa na kitu kingine ambacho kinanifanya niwe na udadisi mkubwa ni kuhusiana tu na binti huyu. Ni kwamba kwa nini katika ghorofa hili la juu anaishi peke yake?
Wafanyakazi wake wote wanaishi kwenye ghorofa za chini huko, na kutoka nimefika hapa sijaona kabisa wafanyakazi wote akipanda huko ghorofa la juu. Kulikoni? Alafu hata swali jingine ambalo najiuliza pia ni kwamba nimeonana naye kwa siku moja tu na imetokea nini mpaka akawa karibu na mimi namna hii? Mbona ametokea kuniamini kwa kiasi kikubwa kama hiki kwa siku moja tu? Na kwa jinsi ambavyo namuona ananijali. Kila mtu anaamini kabisa kwamba mimi ni rafiki yake wa siku nyingi. Kuna kila ulazima wa kuanza kumjua huyu Latoya ni nani, kwa sababu hata mimi nimeanza kuvutiwa naye, sio kwa tajiri alionao, lakini nahisi kuna kitu kinaanza kujengeka ndani ya moyo wangu kuhusu Latoya. Maana kila mara tu picha na sura yake vinanijia na sisimka na mwili tu. Alikuwa anawaza vile bwana Innocent. Mimi nimekumbuka kuna namba alinipatia nimpigie kama nikiwa na shida naye nyakati za usiku. Ngoja nimpigie hapa nimwambie kitu chochote kile, hata usiku mwema tu inatosha. Ili kusudi nimfahamu vizuri lazima nianze kujenga mazoea ya karibu naye. Alikuwa anawaza vile tu Ino, na huko alikuwa anaandika namba ambazo alipewa na Latoya na kumpigia simu. Simu iliita lakini haikupokelewa. Alipiga tena simu ile lakini bado haikuweza kabisa kupokelewa. Inawezekana atakuwa amelala usingizi mzito sana. Amechoka mno. Ngoja na mimi nilale tu. Aliwaza pale Innocent na kisha alilala zake tu. Kartsi Steven, mtu ambaye kwa miaka 15 amekuwa ni balozi wa Tanzania katika nchi za Uholanzi, Denmark, Ufilipino na Marekani, bado alikuwa amekaa tu kwenye sofa sebuleni kwake na pembeni yake kulikuwa na kikombe cha kahawa. Kutokea amerejea kutokea katika mazishi ya Marina, Mr. Kartsi amekuwa ni mtu mwenye mawazo mengi kweli kweli. Kartsi, vipi, unawaza kitu gani? Mke wake akamuuliza vile. Nina mawazo mengi sana kuhusiana na huyu binti yetu Latoya. Lakini mimi nimekwisha kuambia Kartsi mambo ya Latoya ni mambo magumu sana, sisi kuendelea kumfuatilia ni kupoteza tu muda wetu bure. Nimeshakwambia Kartsi kwamba mambo ya Latoya ni mambo magumu sana, na sisi kuendelea tu kufuatilia ni kupoteza muda wetu bure tu. Na kila siku nimekuwa nikikueleza kuhusiana na swala hili kwamba muda ukifika Latoya mwenyewe atatueleza kuhusiana na maisha yake yenye utata mkubwa. Mama yake Latoya alizungumza vile. Ni kweli kabisa nakubaliana na wewe mke wangu, lakini sasa kuna jambo nimejifunza pale msibani. Jambo gani hilo? Ni kuhusu uhusiano uliopo kati ya Latoya pamoja na kijana ule Innocent. Umeonaje urafiki wao? Yaani hata mimi nimeshangaa, maana ni kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha ya Latoya nimeshuhudia akiwa na urafiki wa karibu na kijana wa kiume. Sijawahi kabisa kumuona ama hata kusikia akiwa na urafiki wa karibu na kijana yoyote kama aliyokuwa nayo na yule kijana Innocent, sijawahi. Alizungumza pale mzee Caritas. Hata mimi nimehisi labda pengine kuna kitu kinaendelea baina yao, japokuwa haiko wazi, lakini sasa kama mzazi na mtu ambaye namjua Latoya vizuri, nimekiona vizuri kabisa hicho kitu. Na kwa upande mwingine mimi nimefurahia sana, kwa sababu hapa sasa tunaweza tukamtumia huyu kijana katika kutafuta undani wa Latoya. Kama wazazi, kamwe hatuwezi kumwona binti yetu akiwa na utajiri mkubwa kama ule bila kufahamu ni wapi alikotoa. Naye hataki kabisa kuzungumza ameupata wapi utajiri wa namna ile akiwa binti mdogo vile. Mambo mengi sana yamesemwa kuhusiana na binti yetu. Kama tulivyo sisi wazazi wake, hakuna anayefahamu chanzo cha utajiri wake hata kidogo. Hata aina maisha yake ambayo anaishi hakuna ambaye anajua. Na ndio maana kila mmoja anazungumza jambo lake. Wengine wanasema kwamba ni mshirika wa imani ya Freemason ambayo inasemekana watu wanaojiunga na imani hii huwa wanapata utajiri mkubwa sana ghafla. Wengine wanadai kwamba pesa yake inatokana na imani za kishirikina, ili mradi kila mmoja anatamka neno lake tu. Lakini ukweli ninaojua mimi ni kwamba Latoya nimemlea katika misingi ya imani ya kidini, na sina hakika kabisa kama naweza kushiriki katika hayo mambo ambayo wanasema watu. Lakini vile vile wanasema kwamba lisemwalo lipo, kwa sababu vijana hawa siku hizi bwana wamekuwa na tamaa kubwa sana ya utajiri wa haraka haraka. Na kinachonifanya mimi sasa niwe na wasiwasi na Latoya, na niamini kabisa baadhi ya maneno ambayo wanasema watu kwamba inawezekana ni kweli, ni jinsi utajiri wake walivyokuja ghafla tena bila kumweleza mtu yoyote wale wameupata wapi utajiri huu mkubwa.
Alizungumza vile Mr. Curtis na kisha alinyanyua kikombe chake cha kahawa akanywa kidogo na kisha kuendelea. Nakumbuka mara baada ya kumaliza muda wangu kama balozi wa Tanzania nchini Marekani, nilimwacha Latoya akiwa anaendelea tu na masomo yake huko huko nchini Marekani. Na mara baada ya mwaka mmoja kupita ndipo alipotueleza kwamba ana mpango wa kufungua biashara hapa Tanzania. Ingawa hakusema kabisa pesa za kuanzisha biashara hiyo amezitoa wapi. Ikawa kama utani vile. Alianzisha kiwanda cha kutengeneza nguo na baadaye biashara zake zikaanza kuongezeka ongezeka na ghafla tu tukasikia kwamba binti yetu amekuwa ni bilionea. Kusema ukweli, mke wangu, jambo hili sio jambo la kufumbia macho kabisa. Latoya, tunatakiwa tujue ni wapi binti yetu kaupata utajiri mkubwa namna hii. Lakini pia ukiachana na maswali hayo ya kwamba ameutoa wapi utajiri huu, lakini pia Latoya amekuwa ni mtu mgumu sana kuweza kuyaweka wazi maisha yake. Maisha yake yametawaliwa na usiri mkubwa, na jumba lake kubwa lina watumishi ambao hakuna hata mmoja ambaye amewahi kukiona chumba cha Latoya, na hakuna mfanyakazi anayeruhusiwa kufika katika ghorofa ya juu kabisa ambako ndiko anakolala yeye Latoya. Unadhani ni kwa nini anafanya haya yote? Jibu ni kwamba ni wazi kwamba kuna kitu anakificha. Kuna siri kubwa sana ambayo anaificha na ambayo ni lazima tuijue sisi kama wazazi. Nafikiri muda umefika wa sisi kama wazazi kupata ukweli wote kupitia kwa kijana huyu Innocent ambaye anaonekana wazi kabisa kwamba yuko karibu na Latoya. Inaonekana kwamba ni marafiki wakubwa. Mzee Curtis alikuwa anamwambia vile mkewe ambaye huyu alikuwa amekaa tu kimya akamsikiliza kwa makini muda wote. Ni kweli kabisa, na mimi nakubaliana nawe mume wangu kwa yote ambayo umezungumza. Na ni kweli kabisa kwamba Latoya na binti ambaye tumempata kwa shida sana mara baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kujaliwa mtoto. Na ni mtoto ambaye tulimpata kama miujiza tu, kutokana na umri wetu kuwa umekwenda sana. Kwa maana hiyo tuna kila sababu ya kumchunga kama mboni ya jicho letu. Japokuwa amekwisha kuwa mkubwa sana, lakini bado tunahitajika kuendelea kumchunga. Na kusema ukweli, utajiri wake unanitia mashaka sana. Umekuwa ni utajiri wa ghafla tu kwa binti mdogo kama yeye. Yaani katika umri wake mdogo tayari amekuwa ni bilionea kweli. Ni jambo la kushangaza sana. Na kinachowashangaza watu ni kwamba sisi wazazi wake tunaishi maisha ya kawaida tu, na wala hatuna utajiri wowote kama yeye, kusema kwamba labda pengine watajua kwamba labda amerithi kutokea kwetu. Swali hili linawafanya watu wajiulize maswali mengi sana kuhusiana na wapi Latoya ameupata utajiri mkubwa kama huu. Na kuna mtu alishawahi kuniambia eti alisikia tetesi kwamba Latoya anaishi na kiumbe cha ajabu sana chumbani kwake, ambaye ndiye anayempatia utajiri huo, na ndio sababu amekuwa hataki mtu yoyote aingie chumbani kwake, na kila mtu anazungumza lake tu. Kuna lazima wa kutafuta ukweli kuhusiana na binti yetu, alizungumza vile mama yake na Latoya. Sasa kuanzia kesho nitaanza kutafuta namna ya kuweza kuonana na yule kijana Innocent, ili kusudi niweze kumuomba tusaidie, ili kusudi kupata ukweli halisi kuhusiana na Latoya. Twende tukalale mke wangu, mambo ya Latoya ni magumu sana, alizungumza vile mzee Curtis, na huku alikuwa anainuka pale kwenye sofa na kuongoza na tuna mke wake kwenda kulala. Hali ya unyevu unyevu pamoja na ubaridi ndivyo ambavyo vilimfanya Latoya ainue mkono wake na kuangalia kama alikuwa ndotoni ama vipi. Aliusogeza mkono wake sehemu ile ambayo alikuwa anahisi kulikuwa na unyevu unyevu, akakutana na majimaji. Taratibu sasa aliinuka na kuketi kitako, fahamu zikaanza kumrudia. Alikumbuka kilichotokea muda mfupi uliopita kilikuwa ni kitu gani. Alikuwa amepoteza fahamu mara baada ya kupatwa na maumivu makali. Mahali ambapo alikuwa amekaa, alikuwa amekalia dimbwi la damu. Aliinama tu na machozi mengi alikuwa yanamtoka. Kila siku zinavyozidi kwenda ndivyo maumivu na mateso yanavyozidi kuwa makali zaidi. Ninazidi kuwa dhaifu kila uchwao. Itanibidi sasa nimuite daktari wangu aje mara moja kusudi anihudumie, kwa sababu kwa wiki mbili sasa nimekuwa nikipoteza damu kwa wingi. Latoya alikuwa anawaza pale, na kisha sasa aliinuka akawasha taa na kuitazama damu ile ambayo ilikuwa imewekwa dimi pale sakafuni. Machozi yalianza kumtoka tena. Taratibu alikwenda bafuni akachukua ndoo ambayo hii ilikuwa na maji na kitambaa, akaifuta damu ile, alafu alichukua vidonge katika kabati lake na kumeza na kisha kukaa kitandani.
Nina wasiwasi naweza nikafa kabla sijatimiza ahadi yangu niliyoiweka. Natakiwa kufanya kila ambalo linawezekana ili kusudi kuweza kumpata mtu ambaye nitampenda na atanipenda kwa dhati, japokuwa ni kwa muda mfupi tu ambao nimebaki nao. Mpaka sasa naamini kabisa kwamba Innocent ni kijana pekee katika mamilioni ya vijana wa hii dunia ambaye moyo wangu umetokea kumkubali. Nina imani kabisa ni yeye pekee ndiye anaweza kunipenda na kunijali katika kipindi kifupi ambacho nimebakiwa nacho. Ni kijana mwenye tofauti kabisa na vijana wengine. Sijawahi kabisa kuona kijana kama yeye. Aliwaanza vile Latoya na huku alikuwa ameinama na machozi alikuwa anamtoka. Moyo wangu umemkubali na kumpenda sana Innocent. Sasa tatizo lililopo ni kwamba nitaweza vipi kumweleza kwamba nahitaji kuwa na yeye? Na nikiweza kumweleza, je, atanielewa? Latoya alikuwa anawaza vile. Alisimama na kisha kuanza kuzunguka zunguka mle chumbani mwake, alafu akavua mavazi yake na kuingia bafuni kuoga, na kisha alipanda kitandani na kulala. Sidhani kabisa kama naweza kuishi maisha yangu yaliyobaki bila kuwa na Innocent. Nitajitahidi kadri ambavyo ninavyoweza kusudi niweze kumpata kijana huyu ambaye nahisi kabisa kukutana naye ni mipango ya Mungu. Kuanzia kesho nitaanza kumweka karibu kusudi aweze kunizoea. Japokuwa nimejaribu sana kuwa naye karibu kwa siku hizi mbili tatu, lakini bado naona ananiogopa. Inawezekana tayari atakuwa amesikia maneno ambayo wanasema huko mitaani kuhusu mimi. Na kama ni kweli atakuwa ameyasikia maneno hayo, itanilazimu sasa kufanya kazi ya ziada kusudi niweze kumhakikisha kwamba mambo yote sio ya kweli kabisa. Ni uzushi wa watu tu. Nilisahau hata kumtaarifu Dr. Godwin aweze kuja mara moja siku ya kesho. Aliwaanza vile Latoya na kisha alichukua simu yake ambayo ilikuwa pembeni yake akaandika namba za simu za daktari wake. Alimpigia na kisha kumwomba kesho yake afike nyumbani bila kukosa. Na mara baada ya kupiga simu ile sasa alikata na kulala. Saa ya ukutani ilikuwa inaonyesha ilikuwa imepata saa 3:08 za asubuhi. Innocent aliyafikisha macho yake na kisha akainua mikono yake ambayo alikuwa ameinyosha hivi. Nahisi uchovu mwingi sana. Siku hizi mbili tatu zimekuwa ni siku zenye pilika pilika nyingi kweli kweli. Namshukuru Mungu kwa kunisaidia kupata wahisani walionisaidia kufanikisha mazishi ya Marina. Na katika siku zote za maisha yangu sitoweza kabisa kumsahau Latoya. Kusema ukweli kabisa, bila yeye ningepata wakati mgumu sana kumzika Marina. Kwa moyo wake wa upendo alikubali kabisa kuchukua msiba ule na kuuleta hapa nyumbani kwake, na amehakikisha kabisa tunamsitiri Marina kwa heshima zote. Kwa sababu yake msiba wa binti maskini umekuwa ni msiba wa kihistoria hapa nchini. Kwa hili nina deni kabisa kubwa kwake na sioni kitu cha kumlipa ambacho kinaweza kulingana na thamani ya utu wake alionifanyia. Latoya ni mtu mwenye roho nzuri sana na utu pia. Jinsi alivyo na matendo yake ni vitu viwili tofauti kabisa. Watu wengi wenye utajiri kama Latoya ni nadra sana kufanya kama ambavyo amefanya yeye. Innocent bado alikuwa na wazi tu na alikuwa anainuka na kuingia bafuni kuoga, na kisha alioga na kufunga kabati la nguo na kuchagua kuvaa suti nyeupe. Akajiangalia kwenye kioo na kutabasamu kwa namna vile ambavyo alikuwa amependeza kweli kweli ndani ya suti hii. Akiwa katika kioo akiwa anajitazama tu na kutabasamu, mara kengele ya mlango ililia. Kwa haraka sana bwana Innocent akausogelea mlango na kisha kufungua. Alikutana na sura ambayo kusema ukweli ilifanya astuke kidogo. Alikuwa ni Latoya. Sura yake ilikuwa inang'aa kweli kweli, na kila alivyokuwa na tabasamu ndivyo uzuri wake ulikuwa unaongezeka mara mbili zaidi. Innocent aliyakaza macho yake na kisha kumwangalia kana kwamba ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuonana naye. Alikuwa amevaa suruali nyeupe na fulana nyeupe, na kama kawaida yake alikuwa amevaa koti jeusi ambalo hili lilikuwa limemfika kwenye magoti. Mbona unaniangalia kama hivyo? Aliuliza vile Latoya, na huku alikuwa na tabasamu. Nimeshtuka tu mara baada ya kukuona nikadhani kwamba nimeonana na malaika pengine. Umependeza sana siku ya leo. Innocent alizungumza vile na kumfanya Latoya acheke kicheko kikubwa na kisha kuzungumza. Hata wewe pia umependeza sana leo Innocent. Napenda sana rangi nyeupe.
Innocent hakujibu zaidi ya kutabasamu tu. Umeamkaje lakini Innocent? Tumekimbilia tu katika muonekano kabla ya kujuliana hata hali. Mimi nimeamka vizuri kabisa, japokuwa nasikia uchovu mwingi kutokana na pilika pilika za siku nzima hizi mbili tatu hizi. Vipi nao pia umeamkaje? Nashukuru sana kama umeamka vizuri, hata mimi pia nimeamka vizuri. Mara baada ya kusalimiana, Latoya sasa alimwomba Innocent waelekea katika ukumbi wa chakula kwa ajili ya kupata chakula. Tayari kifungua kinywa kilikuwa kimekwisha kuandaliwa na watumishi wawili ambao hawa walikuwa wamevaa sare nyeupe na nyeusi. Walikuwa wamesimama kando kidogo ya meza kwa ajili ya kutoa huduma pindi watakapokuwa wanahitajika. Grace na Sabrina wako wapi? Latoya aliuliza vile. Bado amelala madam. Kila mtu anasema kwamba anajisikia uchovu mwingi, alijibu vile mmoja kati ya wale wasichana wawili waliokuwa wamesimama pembeni kidogo ya meza kwa ajili ya kutoa huduma. Ni kweli kabisa wamechoka kwa ajili ya shughuli za juzi pamoja na jana. Wanahitaji mapumziko, alizungumza vile Latoya na kisha kumkaribisha Innocent mezani. Na kisha mara baada ya kumaliza kifungua kinywa, Latoya akatoa maelekezo kadhaa kwa Irene, mwanamke ambaye huyu alikuwa anaonekana kama ni mwenye umri mkubwa kuliko wafanyakazi wote wa nyumba ile. Alimweleza mambo kadhaa ya kufanya kwa siku ile na kisha akamkumbusha jambo. Mama Irene, leo anahitaji kupumzika, sihitaji kuonana na mgeni yoyote ule. Yoyote atakayekuulizia mwambie kwamba sitapatikana leo. Godwin daktari wangu atakuja baadaye. Tuma dereva akampokea uwanja wa ndege, akifika basi utanitaarifu mara moja. Nitakuwa bustanini kwangu napumzika. Naomba unipelekee vinywaji pia. Latoya akamwambia vile Irene ambaye huyo ndio alikuwa ni msimamizi katika watumishi wote katika jumba hili. Kutokana na utofauti mkubwa wa kiumri, Latoya alikuwa anamheshimu sana Irene na siku zote alikuwa akimuita mama. Ni Irene peke yake ambaye huyo alikuwa anaruhusiwa kufika katika bustani ya Latoya iliyoko juu kabisa ya jumba hili. Hata Irene pia alikuwa anaweza kufika huko kwa ruhusa maalum. Huyu Latoya ni nani? Kwa sababu tumeona hata wazazi wake wanajiuliza utajiri huu ameutoa wapi? Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kabla Sijafa. Bado tunahitaji kumjua Latoya ni nani?